Praise the Lord. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu leo ako na uchungu kwa moyo wake, ako na uchungu mwingi kwa moyo wake kwa sababu ya jamii. Haleluya. Jamii yako iko na matatizo makubwa, na kwa hivyo ninaona kwa roho, ninaona mtu moyo wake unalia. Nje hatuoni machozi, lakini ndani kuna machozi mengi. Nataka kukuambia Yesu ako hapa na atakuponya na ataponya jamii yako. Hebu nione kama huko unasema, Pastor, mimi nina uchungu kabisa kwa sababu ya familia yangu. Inua tu mkono wako nikuone una uchungu kabisa. Amen. Mikono ndio hiyo. Hao ni watu ambao mioyo yao inalia kwa sababu ya jamii, na nataka nikuhakikishie leo ya kwamba Mungu ako hapa. Amen. Ataenda kuponya jamii yako kabisa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kuona mtu ambaye umekuwa na matatizo ya koo, matatizo ya koo, iwe ni tonsils, iwe ni infection yoyote kwako ama kwa mtoto. Nataka uinue mkono wako juu nikuone, maana kuna uponyaji leo kwa nyumba ya Bwana. Amen. Mikono ndio hiyo nyingi, mikono ndio hiyo nyingi. Amen. Nataka utarajie uponyaji leo, maana uponyaji uko katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuona mtu ambaye una maumivu ya kifua, chest pains, chest pains, chest pains. Inua mkono nikuone. Nataka kunifahamu kama uko kulingana na vile Mungu amenifunulia. Inua mkono vizuri, una chest pains. Amen. So nataka nikuhakikishie leo uponyaji wako uko katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Usiogope, maana Mungu anaenda kujidhihirisha. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maumivu ya kichwa, umeingia kwa nyumba ya Bwana na umekuwa unaumwa na kichwa. Inua mkono wako mahali uko, nataka kujua kukonfirm kama uko. Amen. Mikono ndio hiyo, iko nyingi. Bwana abariki. Naona matatizo ya tumbo, matatizo ya tumbo, umekuwa unasumbuliwa tumbo. Baadhi ya hao ambao wana matatizo ya tumbo ni matatizo ya tumbo wakati wa damu ya mwezi, ambao ni mabinti wa Yesu, wanawake, wakati wa mwezi, wakati ule wa damu ya mwezi unapitia machungu makali. So kuna machungu ya aina hiyo ninasema, na kuna maumivu mengine tu ya kawaida ya tumbo. Bwana asifiwe. Kuna mtu uchungu uko pande moja ya tumbo lako. Hebu inua mkono wako juu tu kama una hiyo matatizo ya tumbo. Inua mkono wako nikuone. Nataka kujiconfirm kama uko. Inua mkono vizuri kama una matatizo ya tumbo. Hata matatizo ya tumbo wakati wa mwezi, wakati wa mwezi. Inua mkono wako juu. Nataka kukuona. Amen, amen. Nataka muamini ya kwamba Mungu ako hapa siku ya leo na anaenda kutenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Umekuwa unakujiwa. Nataka kuconfirm zile vitu Mungu alikuwa ananifunulia nikiomba kabla sijaleta neno. Ndio niweke imani yako kwa Mungu ya kwamba leo Bwana anataka kukufungua. Praise the Lord. Umekuwa unakujiwa na mawazo ya suicide, mawazo ya kujiua mara kwa mara. Hiyo mawazo inakuja, unakataa, ingine inakuja tena, mawazo ya kukufa, mawazo ya kujiua. Nataka uinue mkono wako juu. Nataka kujua kama huko.
Katika jina la Yesu Kristo. Umewahi kuwa na hiyo mawazo ya suicide, suicidal thoughts? Inua mkono. Hata kama ilikuja na ikaenda, inua mkono tu, nataka kukuombea siku ya leo. Thank you, Spirit of God. Asante Yesu. Asante Yesu. Okay, kuna watu najua wameongoka wawili, lakini Mungu ako hapa, nataka uamini ya kwamba hiyo shida inasambaratika. Leo Yesu anakusaidia. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Umekuwa na nightmares. Nightmares inamaanisha ndoto zinakusumbua usiku ukilala, huna amani kwa sababu ya ndoto mbaya. Nataka uinue mkono wako juu. Sawa sawa. Mungu ako hapa na siku ya leo anaenda kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So karibuni sana katika uwepo wa Mungu. Mungu wetu ako hapa, na tulianza ibada hii ya miujiza on Wednesday, na tunataka kukamilisha leo, na tunakamilisha kwa maombi spesheli ya jamii. Na kwa hivyo hayo matatizo yote ambayo nimetaja Mungu anakutana nayo leo, nataka tu uwe na imani ya kwamba ataenda kujidhihirisha. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. So siku ya leo nataka tupambane na roho ya delay. Today we are breaking the spirit of delay. Kila mmoja sema the spirit of delay. Sema roho ya kuchelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kuanza na kusema hivi, katikati ya majibu ya maombi yako, maana ninajua Wakenya ni watu wa maombi na tunaomba sana. Amen. Hata ni corona tu imetuzuilia. Ukienda prayer center za Katoloni wapi unakutaka zimejaa, maana Wakenya ni watu wa maombi. Praise the Lord. So nataka kuanza na kusema hivi, katikati ya majibu ya maombi yako na hiyo majibu kutokea tuyaone ama ionekane kwa hii macho, hapo katikati kuna gap, na hiyo gap inakuanga na vita nyingi. Kuna vita hapo katikati, na hiyo vita ni ya kuzuilia majibu ya maombi isiweze kutokea. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nataka tuangalie Daniel chapter 10, ndio hiyo iko kwa screen. Nataka tusome pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Tusome kwa jina la Yesu. 1 2 3 go. Then he continued. Who continued? The angel. Ni malaika huyu anaongea na Danieli. Then he continued, do not be afraid, Daniel, since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come in response to them. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So maombi ya Danieli ilisikika siku gani? Siku ya kwanza alipoanza maombi. Maombi yake ilijibiwa siku gani? Siku hiyo hiyo tu alipoanza kuomba. Bwana asifiwe. Okay, tuone the next verse. Tuone delay hapo. But the prince of the Persian kingdom resisted me how many days? 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there with the king of Persia.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hiyo ni delay ya siku ngapi? 21 days of delay. Danieli ameomba, Mungu amesikia maombi, malaika ametumwa alete majibu ya maombi, na ule malaika amezuiliwa katika mbingu ya pili. Tuko na mbingu tatu. The first heaven inaitwa the heaven of heavens, ama inaitwa mbinguni, mahali Mungu kaa. Mbingu ya pili inaitwa starry heaven. Starry heaven, hapo ndio tunapata powers and the principalities, nguvu za giza katika mbingu ya pili. Na kuna mbingu ya kwanza, hii tunaona the sky. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo huyu prince of Persia, it is a demon ambayo ilikuwa inazuilia majibu ya maombi ya Danieli. Anasema the prince of the Persian kingdom resisted me. Angalia aliye karibu nawe, mwambie katikati ya majibu ya maombi yako na kuona hayo majibu ya maombi yako kwa macho haya, mwambie hapo katikati there is a lot of resistance. Mwambie kuna vizuizi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo sikia, sikia, kuna watu wamekuwa wanaomba na Mungu akajibu maombi yao, na Yesu atakuja waende mbinguni, amen, wakiwa hawajawahi ona yale majibu, ingawa Mungu aliwajibu. Na utaenda na maswali mbele za Yesu, umuulize Bwana, how you are very unfair. Nilikuomba hii, nikaomba na hujawahi jibu. Yesu atakwambia, mwanangu, nilikujibu tangu siku ya kwanza ulipoanza kuombea hiyo jambo. Bwana asifiwe. Umuulize na ni kwa nini sijawahi ona hiyo majibu? Haleluya. Akwambie kuja mwanangu. Amen. Praise the Lord. Maana mbingu ya pili haiharibiwi saa hii, itaharibiwa baadaye, after rapture inaharibiwa baadaye. Atakwambia mwanangu kuja. Utateremka naye katika mbingu ya pili, na uende ukute majibu yako iko pale ilikwama. Maana kama Mkristo haukuelewa ya kwamba katikati ya majibu ya maombi yako na hiyo majibu uyaone physically, hapo katikati kuna vita. Kuna vita. Hiyo vita lazima ipigane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu wa neema ako hapa. Nasema Roho wa Mungu ako hapa. Ataenda kukubeba na atakuingiza hapo katikati hapo, mahali ambapo kuna hizo vita. Haleluya! Utasimama kwa nafasi yako na utamwambia shetani, hautanizuilia tena, hautazuia majibu ya maombi yangu tena. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kuna kitu kingine nataka muangalie hapa tafadhali. Nataka muangalie hapa. Nani alikuja kumsaidia huyu malaika? Tusome. Then Michael, one of the chief princes. That means hapa ni vita katikati ya principalities. Michael is an angel. Ni malaika huyu anaongea na Danieli. Then he continued, do not be afraid, Daniel, since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come in response to them. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. So maombi ya Danieli ilisikika siku gani? Siku ya kwanza alipoanza maombi. Maombi yake ilijibiwa siku gani? Siku hiyo hiyo tu alipoanza kuomba. Bwana asifiwe. Okay, tuone the next verse. Tuone delay hapo. But the prince of the Persian kingdom resisted me how many days? 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there with the king of Persia. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hiyo ni delay ya siku ngapi? 21 days of delay. Danieli ameomba, Mungu amesikia maombi, malaika ametumwa alete majibu ya maombi, na ule malaika amezuiliwa katika mbingu ya pili. Tuko na mbingu tatu. The first heaven inaitwa the heaven of heavens, ama inaitwa mbinguni, mahali Mungu kaa. Mbingu ya pili inaitwa starry heaven. Starry heaven, hapo ndio tunapata powers and the principalities, nguvu za giza katika mbingu ya pili. Na kuna mbingu ya kwanza, hii tunaona the sky. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo huyu prince of Persia, it is a demon ambayo ilikuwa inazuilia majibu ya maombi ya Danieli. Anasema the prince of the Persian kingdom resisted me. Angalia aliye karibu nawe, mwambie katikati ya majibu ya maombi yako na kuona hayo majibu ya maombi yako kwa macho haya, mwambie hapo katikati there is a lot of resistance. Mwambie kuna vizuizi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo sikia, sikia, kuna watu wamekuwa wanaomba na Mungu akajibu maombi yao, na Yesu atakuja waende mbinguni, amen, wakiwa hawajawahi ona yale majibu, ingawa Mungu aliwajibu. Na utaenda na maswali mbele za Yesu, umuulize Bwana, how you are very unfair. Nilikuomba hii, nikaomba na hujawahi jibu. Yesu atakwambia, mwanangu, nilikujibu tangu siku ya kwanza ulipoanza kuombea hiyo jambo. Bwana asifiwe. Umuulize na ni kwa nini sijawahi ona hiyo majibu? Haleluya. Akwambie kuja mwanangu. Amen. Praise the Lord. Maana mbingu ya pili haiharibiwi saa hii, itaharibiwa baadaye, after rapture inaharibiwa baadaye. Atakwambia mwanangu kuja. Utateremka naye katika mbingu ya pili, na uende ukute majibu yako iko pale ilikwama. Maana kama Mkristo au kuelewa ya kwamba katikati ya majibu ya maombi yako na hiyo majibu uyaone physically, hapo katikati kuna vita. Kuna vita. Hiyo vita lazima ipigane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu wa neema ako hapa. Nasema Roho wa Mungu ako hapa. Ataenda kukubeba na atakuingiza hapo katikati hapo, mahali ambapo kuna hizo vita. Haleluya! Utasimama kwa nafasi yako na utamwambia shetani, hautanizuilia tena, hautazuia majibu ya maombi yangu tena. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Kuna kitu kingine nataka muangalie hapa tafadhali. Nataka muangalie hapa. Nani alikuja kumsaidia huyu malaika? Tusome. Then Michael, one of the chief princes. That means hapa ni vita katikati ya principalities. Michael is an angel. Hallelujah. He came to help me. Why did the angel came to help him? Tusome hiyo part ya mwisho. Because I was detained there with the king of Persia. Detained ni kama kuwekwa kwa prison. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So malaika huyu ambaye alitumwa kuletea Danieli majibu, anaambia Danieli alikuwa nini? Detained, imprisoned. Majibu ya maombi yake ilikuwa imefungwa pamoja na huyo malaika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na si malaika peke yake, Biblia inasema he was detained with who? With the king of Persia. Nataka muone kitu hapa. Huyu king si prince. He was not detained with the prince of Persia, detained with the king of Persia. King of Persia wakati huo ni nani? King Cyrus, ambaye Mungu anasema katika Isaiah 45, Mungu amemtia mafuta ndio alikuwa aachilie wana wa Israeli kutoka Babiloni warudi kwao. Ndiye alikuwa wa support. He was their destiny helpers. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ambia aliye karibu nawe hapo, mwambie hapo katika mbingu ya pili, mwambie hapo majibu ya maombi yako na wale wasaidizi wako, your destiny helpers, wanafungwa hapo. Praise the Lord. Lakini leo ninaona wakitoka. Nisikilize. Hakuna mtu katika dunia yote alipewa kila kitu. Amen. Ambia aliye karibu nawe, you are not in Jehovah. Jehovah means self sufficient one. Yule anajitosheleza, ako na kila kitu, ako na kila kitu. Lakini sasa huyo ambaye ako na kila kitu hakupea mtu yeyote hapa duniani kila kitu, aligawa. Pastor Titus akapewa kidogo, Mrs. Kitonga akapewa kidogo, Alex akapewa, kila mtu hapa akagawiwa. Kwa nini tuligawiwa hivyo? Ndio, ambie aliye karibu nawe, ndio unahitaji. What does that mean? For you to move to the next level in your life, unahitaji mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata hapo umefika leo, Mungu ametumia nani? Mtu. Mungu ametumia mtu kufika hapo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na ndio uendelee ufike mahali Mungu anataka ufike, atatumia watu. Hao watu ndio kina Cyrus. Na wako wapi? Ambia aliye karibu nawe, they are detained. So leo tunashughulika na nguvu ambazo hazijafunga tu majibu ya maombi yako kudhihirika waziwazi, zimefunga pia wasaidizi wako. Haleluya. Wale watu wa kusimama nawe kukupeleka level nyingine wamefungwa. Wakiwa wamefungwa hawawezi kukusaidia. Bwana asifiwe. I say praise the Lord. Nataka tuende katika kitabu cha Genesis chapter 15 verse 13 and verse 14. Inatuonyesha Mungu akiahidi baba yetu wa imani Abraham ya kwamba uzao wake utakuwa katika nchi ya utumwa kwa miaka mingapi? Tunaweza soma pamoja kwa jina la Yesu. Then the Lord said to him, know for certain that for 400 years your descendants will be strangers in a country not their home, and that they will be enslaved and mistreated there. Praise the Lord.
Na hiyo ina shida, maana Mungu aliwapeleka huko akiwa na sababu. Aliwapeleka ndio watoke na mali. Hebu tuende the next verse. But I will punish the nation they serve as slaves, and afterward they will come out with great. So idea ya Mungu kuwaleta huku Afrika, ambia aliye karibu nawe, huku Afrika kuna utajiri mwingi. Mwambie usingojee kwenda ng'ambo, utajiri uko hapa. Kama utafanikiwa ng'ambo ni sawa, kuja tukuombee, lakini uhitaji kwenda huko Amerika ndio usitawi. Unaweza sitawi hapa. Ambia aliye karibu nawe, unaweza sitawi hapa, unaweza kuendelea hapa. So Abraham anaambiwa uzao wako utakuja hapa Afrika, ni wabariki watajirike, alafu warudi nyumbani wakiwa matajiri. Praise the Lord. Si huo utajiri ukuwe wako kwa jina la Yesu. Si Mungu akufungue macho uone huo utajiri na uchukue kwa jina la Yesu, maana ni wako. Haleluya. Lakini hiyo sio ile nasema leo. Bwana asifiwe. Nauliza, Mungu anamaanisha kile anasema ama anabahatisha? Anamaanisha. Alisema watakaa miaka ngapi? Turudishe hiyo verse 13. Anasema nini? 400 years. Okay. Nataka tuende Exodus chapter 12. Exodus chapter 12 verse 40. Tuone walikaa miaka mingapi? Tusome pamoja. Now the length of time the Israelite people lived in Egypt was how many years? 430 minus 400. Ambia aliye karibu na hiyo inaitwa 30 years of delay. Ngai wate, sio miaka ni mingi. Sio ni miaka unapata mtoto anasoma, ako kazini na hata ameoa. Wale wanaoanga haraka haraka. Amen. Wale wanaoanga haraka haraka, hata sasa uko na mjukuu. Ambia aliye karibu nawe wengine. Wengine hiyo age una mjukuu. Hiyo sio miaka mchezo ya delay. 30 years of delay. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nasikia wangekaa hata miaka 500. Maana hakuna kitu kilitendeka mpaka walipofanya kitu. Ambia aliye karibu nawe, leo tumekuja kufanya kitu. We are here to do something about our delay. Hatutaendelea kuchelewa tena. Kwa hiyo waliendelea kukaa kwa hiyo hali mpaka walipofanya kitu. Na leo nimekuja kukuita ufanye kitu kwa jina la Yesu. Haya, tuangalie walifanya nini. Praise the Lord. Exodus chapter 2 verse 23 5. Hiyo ndio walifanya. Exodus chapter 2 verse 23. Tunaweza soma pamoja. During that long period, the king of Egypt died. Ule alijua Yusufu, ule alikuwa mzuri kwao, na kukainuka mwingine ambaye hajui Yusufu. And the Israelites groaned in their slavery and they cry, and they cry. Tell it to your neighbor, neighbor, today we are going to cry out. Tutaenda kulia. Amen. They cry out, and their cry for help because of their slavery went up to God. May your cry today go up to God. Kilio chako leo, leo na kimufikie Mungu. Nasema kilio Maisha yako ibaki vile tena. The next verse. God, mutasoma kwa jina la Yesu. God heard their groaning and they remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. What is a covenant? It is a binding promise. So God remembered his promises. His promises. Hallelujah. Ambia aliye karibu nawe, Mungu amekuahidi mambo mengi mazuri. Amekuahidi uponyaji. Amekuahidi amani. Amekuahidi baraka. Lakini ndio akumbuke. Hallelujah. Lazima ulie. He remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. The next verse. So God looked on the Israelites and was concerned about them. Amen. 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 Mungu, Kiswahili inasema nini? Je, Kiswahili? Hiyo verse 25. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu hai si akuone, na akimaliza kukuona si akuangalie. We, kumbe kuna kuona na kuangalia. Amen. Kuona ni akaona hali yao, kuangalia ni akakuja kushughulika nayo. Biblia ya Kiingereza imesema he was concerned, akaingilia hali yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema mkabidhi Bwana fadhaa zako zote, maana anajishughulisha sana na mambo yako. Cast your cares unto the Lord, for he cares for you. Anajishughulisha sana na mambo yetu. Ninaomba siku ya leo Mungu akuangalie na Mungu ashughulike katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So hapa ndio Musa alitumwa na akatoa wana wa Israeli Misri, na delay ya 30 years ikavunjika. So kwa haraka sana kabla hatujaingia kwa maombi, nataka kwanza niwaonyeshe baraka ambazo tunahitaji kuzidai. Bwana asifiwe. Zile zimechelewa unahitaji kusema lazima zifike kwa haraka. Psalms 128 verse 1 to 6 ni zaburi ninaipenda sana.